Yako. Wewe basi simu yangu hiyo.
Wewe chukua mwanangu. Yako au vipi? Unaweza kumiliki simu kama hiyo?
Ah basi.
Angalia mwanangu, mita watu mwanangu anapita pita au vipi? Fikirie mwanangu, unaweza kumiliki simu kama hiyo? Kula.
Hiyo simu yangu blaza hiyo.
Poa, poa. Ya kwangu kabisa hii. Poa mwanangu, nitakubwaga utupu wewe. Wewe. Pia. Chukua simu mwanangu, mbona unataka? Pia mwanangu. Ya watu.
Ah, nishaijua darasa. Unaona? Hauna simu hapo nisaidia hapa nipigie simu blaza zako. Basi nipe hata nipigie. Eh, halo. Safi. Vipi blaza? Ndugu wako basi nilikwambia nakuja leo. Hamna, sio namba yangu hii nimeazima tu hapo. Mimi nipo nasema nisimama na boda hapa, hata simu yangu ameniibia.
Inakuwaje? Pale wakati. Vipi mbona kama hivyo?
Hamna blaza. Nimefika tu pale mnakaribisha town ameniibia.
Ikuaje sasa mwanangu, alafu mtoto wa kiume ashindwa kukaza mwanangu, mtu akuchukua mchana kweupe rafiki yangu.
Ah, si ugeni unajua blaza.
Oa, hii dawa mwanangu kaza babu, namna gani vipi unajua mwanaume kutoka kijijini mwanangu leo kusandisha toa dawa. Oa, inakuwaje mwanangu ananipeisha babu. Sikia, unamjua huyo mtu ikoje?
Fulani hivi yani mweusi hivi mfupi ana miguti miguti mikubwa.
Maisha hiyo hapo au vipi? Mimi. Oa, boda sasa mshamalizana. Wewe pita hivi. Pia tunaingia kati yani. Pata nyuki babu au mpaka tusaidie begi. Oa, vipi ndugu wangu?
Haya umekaa.
Kwa hakika.
Ile ile mwanangu.
Oa, mbona kama hivyo mwanetu?
Karibu mwanangu, haina noma tu hapa.
Haina noma vipi mwanangu amsandisha mwanetu mchana kweupe vipi mzee?
Wewe nini tena blaza hapo je?
Chai nini vipi babu unampokoa mdogo wangu hapa mgeni kabisa anaingia mkono mangoto namna hiyo. Oa. Unafeli wapi?
Ah, wewe kaita ushamba mwanangu. Unajua tikeli mwanangu. Jua kali nini? Bwana bora tunati nini mwanangu.
Oa, tumia kodi mwanangu sometime tumia kodi babu ile ile 45 usela au vipi? Alafu namna gani vipi utikeli sio?
Ah.
Oa mwanangu hata kama ndo mshamba ndo unamsarendesha mwanangu mshamba namna gani mwanangu acha kiswaswadu.
Sasa nini blaza?
Mdogo anatavisho mwanangu, siku nyingine atakupa aelewe mazingira mtaani nini, tunamkaribisha ile.
Mwanangu sema anazingua. Alafu mwanangu mimi msela kitambo, sio mwanangu anashibisho sasa hivi yote kwa sababu ya mchumba tu mwanangu au vipi? Mwenyewe nimetoka humo humo na nimekufundisha mimi usela. Kwa mwanangu usela umetokea kwangu mwanangu. Alafu sichukue namna gani vipi ndugu wangu umekuwa bisho, namna gani unakinda watu wewe wewe. Oh, sijaipenda mwanangu hiyo route. Oh, mwanangu kama simu yako ndio hapa chukua mbaya tunaondoka. Oh, asema fungua kodi mwanangu hiyo sio poa hiyo.
Baridi mwanangu, zimeisha hizo mwanangu. Hata kibudu yenyewe kukaja.
Sawa, oh anakuaje basi?
Eh, kama kawaida.
Sawa na vipi? Jamani mwingi.
Baridi hapo mwanetu.
Au vipi wazee?
Kama kawaida.
Naona ile ile. Jamani mwingi.
Hapa kama mwingi kabisa.
Ah, sema mwanangu hizo zinaletea cheche kichizi yani.
Ah, ndio kwangu meausho.
Ah, si mchongo wako. Ah, miayusho kichizi babu.
Sasa mwanangu mwenyewe kutokana na mazingira yangu, kutokana na nilikuwa na shoti fadha. Ndio maana nikakwambia fanya hivyo, wewe utajua huko unavyojiongeza. Sasa ukiniambia cheche wewe ungemalizana nalo huko huko.
Wasema nini mwanetu? Unasikia? Kama hivi wauni kama hivi mnakuwa mnakubaliana kama hivi mnaelekezana nini?
Amini kwamba
Unaona kwa muoni kama ile uziwa na uziofu, ndio mnakuwa mnaelekezana kama hivi ndio fresh.
Ah, oa unyama mwanangu, sema ni kwa cheche mwanangu. Oya. Ah, sema kama kwa balaa mwanangu au vipi?
sasa ndio hivyo yameisha dua.
Kabisa.
Ah, dua mwanangu, sema nini?
Basi baridi siku itakuwa poa.
Sawa, sasa sema nini? Kwani je maskani kwanza maana dana muda mrefu sisi katika maskani. Ila nadhani kwamba narudi au vipi?
Au vipi?
Ya uhakika narudi so.
Utawala basi hapo kwenyewe.
Baridi. Shega.
Pingi babu sio pingi au vipi? Ah, uhakika na kuselia.
Shega baba.
Na baridi mwanangu. Poa na poa mzee. Da uhakika vipi?
Kama kawaida tu vipi?
Uko shega tu mwanangu. Au vipi? Dunia ya Mungu haina makosa. Sasa ni viumbe. Pia utawala tunaishi nao kibampani hatupingwi.
Naona sasa hivi tunapata muda wa kuja huko.
Sema nini? Nafanya hata ninge job sasa hivi. Ninge job.
Ah, Yobo sasa hivi
Muda mwingi
kweli huko mjini blaza. Kwa sasa hivi nataka kuingia jobo.
Tantalia taabu zimekuwa nyingi ila kusomea kesi mwanangu au vipi? Unaona kwamba mji ulivyoingia namna gani umekupokea, si unajua? Watu wameleta hapo wamechukua ndio wameishi nayo. Kibambani kini vipi watu wanakinda au vipi? Unatakiwa ule ukazi kidogo, kaza mwanetu. Hii da. Ukilegeza mwanangu watu wanapita na wewe. Watu simu wamenyakua wameishi nayo. Afu mwanangu ile tantalia unaimba taarabu tu kwamba oh po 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 unajamba jamba mashuzi. Nini baba? Tantalia nyingi mwanangu, mtu akukazia mkazie mvimbie. Watu kijijini mwanangu anakusandisha mtu ambaye toka hapa hapa mchumba tu oya. Tuliaje mwanangu?
Ndio hivyo mtani fresh okay. Salama. Nimetoka japo kulikuwa na longolongo kidogo, kulikuwa na mikazo mikazo, lakini fresh nimemaliza.
Asante na shangazi au vipi?
Hamna. Yomba huyo.
Sasa hivi naye imekuwa tantalia nyingi au vipi?
Yomba longolongo nakwambia. Sema achana naye. Mimi nimekuja kama hivi. Nahitaji tusapotiane vitu kama hivyo fresh. Na mimi naamini siku moja nitakuwa na kwangu fresh yani. Kwa hiyo bwana, kikubwa support yako tu. Maana mimi nimekuja hapa, yani ni kwako. Unaona? Kwa kama kitatokea chochote cha kutokea ni maana ni yako wewe. Nakutegemea wewe ndugu yangu.
Tantalia siku nyingine babu. Unajua ndio ni wai. Ila vipi hapo ikinda buku ile hapo mwanangu utampa chai utakuwa kitumbua hapo nje hapo fresh au vipi?
Ah, baridi brother, umesikia? Hapo kwa
Kwa basi tomorrow nikirudi tutaongea basi.
baridi, mimi nipo hapa. Poa brother.
Mguu.
Ah, kwaje?
Fresh, naona umerudi.
Bora kwanza picha ni.
Da. Watu hapo. Ah, vipi lakini?
Vipi chai shapanda.
Ah, hamna bado sijakunywa chai.
Sasa mazingira kwanza hapo. Kila mshiko tuingie kati hapo.
Ah, poa basi sana noma. Blaza, kaa kwanza chini.
Oh, na chini vipi babu, mbona sikuelewi?
Okay, sawa blaza, achana nayo. Sasa kwanza vipi yule demu, mbona pale nimekuona akapita kulinga na kuogopa?
Oh, achana naye babu, ile shauri tu chura tu. Sasa namna gani vipi? Oa, sura ya kazi mwanangu, sio sura ya mauzo hii.
Ah, wewe blaza unaishi maisha gani wewe?
Oa, moja kuangalia maisha tundoke babu. Wenzetu.
Kubwa kwamba vipi sikia. Hivyo nishaelewa basi. Wewe si amini. Yaani kifupi demu mtoto mzuri anang'aa. Kwanza wewe unamwonaje?
Wewe.
Kanivuruga kabisa blaza.
Wewe.
Eh.
Ida imekushinda. Oa, ida mwangu imekushinda hii. Oa, unajua mayai? Sio kuvunja mayai utauponza. Yaani unakwenda utauponza wazi wazi nakwambia. Afu ni mdogo wangu, hizo pigo unazoleta sio. Oa, unaleta kodi gani babu za kishamba hizo? Oa, chura machura wako kibao, afu machura wazuri. Hapa da kuna chura kibao rafiki yangu. Wewe mtoto wa kwanza ndio kwanza umekutana naye wa kwanza tu, nimemuelewa. Oa we. Una vyuma mwanangu, afu dakika za mwisho na feli. Utauponza tondoke.
Poa vipi?
Safi, kwema.
Kwema, niambie. Uko poa?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Sikiliza. Mimi nimekusimamisha hapa dadangu na shida moja. Nahitaji namba yako ya simu.
Namba yangu mimi?
Unajua leo siku ya pili nakutana afu siku ya kwanza tulikutana tu ghafla na ukapita zako pembeni na ukakimbia. Kuna jamaa nilikuwa naye. Sasa sijui kama unamjua au vipi yani.
Hapana, simfahamu. Na hata wewe pia sikufahamu.
Hata mimi pia unifahamu au sio? Mimi mwenyewe naelewa kwa sababu mwenyewe ndio leo siku ya pili kukuona, sijapata time ya kuongea nawe. Sikia sasa. Nifanyie mpango kwanza namba yako ya simu afu then tutajua na zaidi yani.
Okay, sawa.
Ah. Okay basi poa, mimi nashukuru rafiki yangu.
Ah, poa.
Unajua yani fresh tutaongea vizuri kwenye simu.
Ah, poa, baadaye.
Ah, asante sana. Bye.